Mjinga mpe cheo, alafu wewe endelea na yako. Sisi wajinga tumewapa cheo, yetu yanakwenda mbele. Swali lingine kama lipo. Swali la pili kuwa ila pili nimeshalielezea mwanzoni kwamba sisi tumefika robo fainali na sasa tunaanza kuangalia namna gani tunakwenda mpaka mwisho wa tournament hii. Mechi inayofuatia ni home and away, na sisi rekodi yetu ya home and away ni nzuri. Kwa hiyo tunaamini ziko chances za kwenda mpaka mwisho wa tournament hii. Mwisho kabisa mtakuja kujua tunaishia wapi. Ila baada ya kufika robo, ambayo ilikuwa malengo yetu ya pili, sasa robo imetufungulia home and away, sio tena makundi mechi nyingi, ni home and away. Hapo tunaamini Yanga tunayo quality, tunayo strength nzuri ya kucheza hizo mechi. Kwa hiyo malengo yetu sasa hivi ni kwenda mpaka mwisho wa haya mashindano, ikimpendeza Mwenyezi Mungu, mpaka fainali tufike. Hiyo ndio malengo ambayo tuko nayo. Ndugu yangu Lugano, nikwambie kitu nimetoka kuambia mwanzo hapa, na wala nisingetaka iwe mjadala au ajenda kwenye mkutano huu wa waandishi wa habari. Nimetoka kuambia maradhi ni ibada katika ibada kubwa ambazo Mwenyezi Mungu huwa anampa mja wake. Na ibada hii Mwenyezi Mungu huwa haichagui akupe ukiwa na furaha, akupe ukiwa na simanzi. Wako watu sio tu kuumwa, wako watu wamepoteza maisha kwenye raha, sio tu kwenye shida. Wako watu wakiwa na raha wamepoteza maisha kabisa. Kuna mifano mingi ipo. Kuna watu ni wanamuziki wakiwa wanaimba jukwani, wakiwa wanaenjoy nyimbo zao, wanapata matatizo, wanapoteza maisha. Kwa hiyo maradhi Mwenyezi Mungu anapomshushia mja wake hachagui wapi, lini, saa na nani. Ni rehema zake na mipango yake. Mimi kubwa ambayo nimeliona, nimepitishwa kwenye ibada na nimesema alhamdulillah, dua za Watanzania zimenisaidia kupona na kurudi kwenye nguvu yangu. Kama sasa nataka ripoti ya maradhi yangu sasa, kama nataka ripoti, nafikiri hospitali ambayo nililazwa, kama ulivyosema ni hospitali kubwa, unaweza ukaenda pale ukachukua ripoti yote. Hiyo ni kazi sasa ya mwandishi wa habari, si ndio bwana? Kwenda pale kuchukua ripoti za maradhi ya watu, jambo lile. Lakini mimi binafsi nimesema nilipitia changamoto ya maradhi, nimerudi kuwa imara. Maradhi yangu hayatakiwi kuwa ajenda. Mimi mwenyewe na Mwenyezi Mungu nimesema asante, umeniinua. Sasa ukiniambia itajirudia lini tena shekhe wangu, unaanza kunitia wasiwasi. Yaani wewe kumbe wewe unakaa unasikiliza lini tena hali ataumwa. Watu hawezi kusikiliziana kwenye mambo maradhi jamani. Tu kwa kweli jamani. Wala binadamu hawezi kujiombea maradhi. Na huwezi ukamsikilizia mwanadamu mwenzio kwenye maradhi kwamba ataumwa lini tena huyu. Inaweza ikawa mimi, wakati mwingine inaweza pia ikawa wewe wakati mwingine. Kwenye furaha hiyo hiyo. Maana yake maradhi hayana mmoja. Cha muhimu tuombeane kheri wote. Tuombeane kheri wote na hatua robo finali. Lakini wapongeze sana mashabiki wa Young Africans ambao walianza pamoja hamasa za kuelekea mchezo wa Belouizdad ambao tuliupa jina la Pacome Day. Hamasa ilikuwa kubwa sana kwenye kila mtaa, kila wilaya, kila mkoa, nchi nzima iliimba Pacome Day. Wanachama wa klabu ya Young Africans wakaenda mbali kumuunga mkono Profesa Pacome kwa kupiga bleach. Nchi nzima ikapendeza na bleach. Watu wakakuja uwanjani wanameremeta namna hii, wako full wanang'aa. Lengo lilikuwa ni kumuunga mkono Profesa Pacome, kumwambia kwenye hii heshima ambayo klabu imekupa tuko pamoja na wewe. Watu walikuwa na mashaka mashaka kidogo, wanayanga watapiga bleach kweli? Lakini wanayanga wakawaambia sisi jambo linalokuja linalohusu klabu yetu, yaani as long as hili jambo linalohusu klabu yetu na tunaona lina faida na klabu yetu, tutalifanya. Wanayanga wakapiga bleach, Pacome Day ikapendeza kwenye hamasa, na mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akatujalia Pacome Day tukaifunga kwa historia. Tukashinda magoli 4, tukafuzu kwenda robo finali. Na nitumie fursa hii kuambia ndugu zangu waandishi wa habari, hili bleach ambalo mwenyekiti wa wasemaji nimelipiga hapa, kama nilienda nalo kuzimu, basi nitaenda nalo pia Cairo, silitoi. Hili bleach nilizimia nalo na nikafufuka nalo, na hili bleach litakwenda pia Cairo, halitatolewa hapa, kwa heshima ya Pacome Day ambayo imetuheshimisha Young Africans na tumekwenda kudumbukia robo finali. Hili bleach halina pa kwenda, lipo sana.
Nimewasiliana na kinyozi wangu kumwambia naona kama linaanza kuchange rangi hivi. Liko sawa sawa, akaniambia ndo linaenda kwenye upakome sasa hapo. Nilikuwa na mashaka kidogo maana niliona kunaanza kuingia kuna white white huku kuna kama vipi, akaniambia sasa hapo mwenyekiti ndo bleach inakwenda kwenye na nimerudishwa hivi hivi. Kwa hiyo msiwe na haraka ya kutoa bleach, endeleeni kusherehekea Pacome Day. Ni siku ya kihistoria ambayo tumeiweka na sisi Yanga tunatakiwa tujivunie nalo. Kwa hiyo Waarabu kule Cairo wajiandae. Na wao kama walikuwa na akili ya Pacome mmoja, wajue Azizi hajatoa bleach, yao hajatoa bleach, Diano kwanza limekolea sasa, limeua bleach la Kipacome limeshakolea. Na mwenyekiti pia wasemaji sijatoa bleach. Mableach yanahamia sasa wapi? Cairo. Kwenye mchezo wetu dhidi ya Al Ahly. Mwisho ni washukuru sana pia kwenye upande wa pongezi ndugu zangu waandishi wa habari ambao tulishirikiana vizuri kwenye hamasa ile ya wiki ya Pacome. Mlifanya kazi kubwa sana kwenye kuhabarisha Watanzania nini kinaendelea kwenye klabu yetu, na kimsingi nimesikia mmepata lawama nyingi kutoka kwenye klabu nyingine kwamba mlitupendelea wiki iliyopita, timu nyingine hazikuzungumzwa, ilizungumzwa Yanga na Pacome wake. Niwatie moyo, hamkufanya jambo baya, mlifanya jambo ambalo liliwaheshimisha pia nyie kwenye kazi zenu. Nimeangalia YouTube trending, wote mmepata views kuanzia 100,000 kwenda juu kwenye wiki ya Pacome, wote. Hamna ambaye amepata views 2000, sijui views 300, sijui views 400. Kuna wengine mmeanza, nimeona mmeanza jana kuandika habari za timu nyingine, masaa 8 mtu una views watatu. Yaani wewe, kameramani wako na bosi wako aliyokutuma ndio mmeangalia hiyo habari. Lakini wiki ya Pacome wote mmepata mileage. Na ninaamini wiki hii, mwezi huu mtapata fedha nyingi sana kutoka YouTube kwa sababu ya hamasa. Na hii mkawafundishe watu, ndugu zangu waandishi wa habari, mkawafundishe watu namna ya kutengeneza content within hamasa. Yaani sio tu hamasa, mna content gani mtengeneza humu ndani? Hii mkawape elimu na nyie. Sio tu basi. Una content gani kwenye hiyo wiki yako ya hamasa? Content ambayo itawashibisha wanahabari, content ambayo itafanya watu wanaofuatilia vyombo vya habari wanufaike na hiyo hamasa. Kwa hiyo niwapongeze. Na waliowasema waambieni taarifa zao mwenyekiti nimezipata. Wote mliosemwa hamwezi kusema, lakini najua wote mmesemwa hapa kwamba mmetupendelea wiki iliyopita kana kwamba timu nyingine zilikuwa hazichezi. Lakini waambieni, wajibuni kwa fact, ndio kweli Yanga waliweza kuzalisha maudhui ambayo tulikuwa tunayapata kwa urahisi.